Masomo yote kuanzia ile siku ya kwanza mpaka siku hii ya leo, lakini tumeweka kwa pati kila siku, sehemu nyingine tumegawanya vipande vitatu vitatu ili tuweze kuzifidi zote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo zote vipande vyote tumeviingiza. Ni gharama kubwa kwa sababu zinahitaji MB za kutosha na GB za kutosha ili uweze kuvi upload na kuviingiza. Lakini kwa sababu Mungu ametupa neema ya kuwahubiria watu, Mungu hajakosa namna ya kutusaidia na kutuwezesha kuingiza hayo masomo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo basi unaweza ukafuatilia, hata kama una ndugu yako mwambie afuatilie kwenye hiyo channel ya YouTube, lakini pia unaweza kusubscribe kwa kutumia ile nani nyekundu ili uweze kuendelea kupata notification ya masomo ambayo tunaendelea kufundisha sehemu mbalimbali. Lakini kumbuka, nikitoka hapa tarehe 10 ya mwezi huu mpaka tarehe 17 nitakuwa sehemu moja inaitwa Ugesa, Iringa. Bwana asifiwe. Nitakuwa Ugesa. Kwa hiyo Pasaka mimi itanikuta kule. Nikitoka nikirudi kuna mahali tena pengine. Kwa hiyo utaona hii ratiba imepangwa ni ya kukimbizana kweli. Bwana asifiwe. Naomba tuingie kwenye somo letu. Nguvu ya kutusaidia kupata ushindi katika majaribu. Nguvu ya kutusaidia kupata ushindi katika majaribu. Na neno letu la msingi ambalo tumetembea nalo ni kutoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 10 mstari ule wa 13, na unasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili mpate kustahimili, au ili muweze kustahimili. Bwana Yesu apewe sifa. Tulipita tukawa tunajiuliza jaribu ni nini? Jaribu ni upinzani ambao wanakutana nao mtu katika maisha na wanaotakiwa kuushinda. Upinzani anaokutana nao mtu katika maisha na anatakiwa kuushinda. Ni nini kinachosababisha hilo jaribu au huo ushindani au huo upinzani? Tukasema mazingira yanayotuzunguka au mazingira yanayokuzunguka, lakini tamaa iliyo ndani ya mtu au iliyo ndani yako, mtizamo ulio nao, watu wanaokuzunguka. Lakini tulizungumza kwa habari ya imani aliyonayo mtu au imani ulionayo, jinsi ya kushinda hayo majaribu. Jana tulizungumza tukisema ya kwamba ondoa woga ndani yako, kwani hakuna mtu yeyote mwoga ambaye aliwahi kufanikiwa katika maisha yoyote yale. Tulisoma katika mistari tofauti tofauti, lakini jitahidi sana kutokuwa mbali na uwepo wa Mungu. Jitahidi kutokuwa mbali na uwepo wa Mungu. Lakini nikasema anza kuamini, kwani kwa sababu mambo ya Mungu ni mambo ya kiimani sana. Bwana apewe sifa. Ni mambo ya kiimani sana na anahitaji kuamini. Tulipita katika mistari tofauti tofauti, nisingeweza kuirudia, lakini nikasema tusome neno la Mungu kwa bidii na kulifuata. Bwana apewe sifa. Leo tunataka tuende kipande kingine. Nataka niseme hakuna upinzani hata kama upinzani, samani, hata kama upinzani mkali ni mkali kiasi gani, usiogope. Mungu atauondoa tu, usijali, amekwisha kuahidi. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama upinzani au ushindani ni mkali kiasi gani, au vita ni kali kiasi gani, usiogope, kwa sababu Mungu amekwisha kuahidi ya kwamba atauondoa tu. Bwana apewe sifa. Na haya tunayosoma katika kitabu cha Waamuzi sura ile ya 11 mstari wa 12 mpaka ule wa 29. Kitabu cha Waamuzi. Waamuzi so nani yetu ni ndogo, kwa hiyo najaribu kuendana nayo hivyo. Kitabu cha Waamuzi sura au mlango ni ule wa 11 Ule mstari wa 12 mpaka 29. Na neno la Mungu linasema hivi. Asante baba yangu, barikiwa. Amuzi sura au mlango ni ule wa 11 mstari ule wa 12 mpaka 29. Tasoma haraka haraka. Anasema, basi Yefta akatuma wajumbe waende kwa mfalme wa wana wa Amoni akisema, je, wewe una nini nami hata umenijilia kupigana juu ya nchi yangu? Mfalme wa Amon akawajibu hao wajumbe wa Yefta, kwa sababu Israeli waliitwaa nchi yangu hapo walipokwea kutoka katika nchi ya Misri, tokea Amon mpaka Yaboki na hata Yordan. Basi sasa rudisha hizo nchi tena pasipo matata. Yefta akatuma wajumbe mara ya pili waende kwa huyo mfalme wa wana wa Amon, akamwambia Yefta akamwambia hivi, Israeli haukuitwaa nchi ya Moabu wala nchi ya wana wa Amon. Lakini hapo walipokwea kutoka Misri na Israeli walipoenda katika bara hata kuifikiria bahari ya Shamu na kufikiria Kadeshi, ndipo Israeli wakatuma wajumbe waende kwa mfalme wa Edom wakisema, na kuomba sana unipe ruhusa nipite katika nchi yako. Lakini mfalme wa Edom hakusikia. Ni vivyo wakampelekea wajumbe wa mfalme wa Moabu, wala yeye hakukubali. Basi Israeli wakakaa katika Kadeshi. Kisha wakapita upande wa mashariki wa nchi ya Moabu, wakapanga marago upande wa pili wa Amon wa Arnoni, wala hawakuingia ndani ya mipaka ya Moabu, kwa maana Arnoni ilikuwa ni mpaka wa Moabu. Kisha Israeli wakatuma wajumbe waende kwa Sihoni mfalme wa Waamori, mfalme wa Heshbon. Israeli wakamwambia, twakuomba utupe ruhusa tupite katika nchi yako mpaka mahali pangu. Lakini huyo Sihoni hakuwaamini Israeli ili wapite ndani ya mipaka yake. Bali Sihoni akawakutanisha watu wake wote, nao wakapanga kambi kati ya Yahasa, wakapigana na Israeli. Bwana Mungu wa Israeli akamtia Sihoni na watu wake wote mikononi mwa Israeli, nao wakawapiga. Basi Israeli wakaimiliki hiyo nchi ya Waamori wenye kukaa katika hiyo nchi, nao wakaumiliki mpaka wote wa Waamori tokea Arnoni hata Yaboki, tokea hiyo bara hata Yordani. Basi sasa yeye Bwana Mungu wa Israeli amewapokonya Waamori watoke mbele ya watu wake ambao Israeli, na wewe wataka kuwatamalaki. Je, wewe huta kitamalaki hicho ambacho huyo Kemoshi Mungu wako akupa kukitamalaki? Kadhalika awaye yote ambaye Bwana Mungu wetu amemfukuza atoke mbele yetu, hao ndio tutakao watamalaki. Na wewe sasa, je, u mwema kuliko Balaki mwana wa Sipori, huyo mfalme wa Moabu? Lolote kwa lolote? Je, yeye alishindana na Israeli au kupigana nao? Wakati Israeli waliokuwa wakikaa Heshbon na miji yake, na katika Aroeri na miji yake, na katika miji hiyo yote iliyo tena katika majira hayo. Basi mimi sikukufanyia wewe dhambi, lakini wewe umenitendea uovu kwa kupigana nami. Yeye Bwana, yeye mwamuzi, na awe mwamuzi hivi leo kati ya wana wa Israeli na wana wa Amon. Lakini mfalme wa wana wa Amon hakuyasikia hayo maneno ya Yefta aliyompelekea. Amen. Bwana asifiwe. Upinzani, nimesema hata kama upinzani ukiwa mkali kiasi gani, Usiogope wala usikate tamaa wala usirudi nyuma. Bwana asifiwe. Angalia, wana wa Israeli wamekutana na upinzani, tena wanaomba njia wapite, wanakataliwa, wanakataliwa kata kata. Anatuma ujumbe mara ya kwanza, anatuma ujumbe mara ya pili, anatuma ujumbe mara ya tatu, bado wanamkatalia. Lakini unaona Biblia inasema akapita upande mwingine. Sikiliza, Mungu anayo njia ya kukupeleka anakotaka kukupeleka. Bwana asifiwe. Haijalishi ya kwamba upinzani ukoje, hata kama ungekuwa mkali kiwango gani, lakini kuna mahali Mungu anataka kukupeleka, hakuna wa kukuzuia. Angalia, hawa wafalme wakajaribu kuinua hata watu ili wapigane na wana wa nini? Wa Israeli. Lakini angalia, Biblia inasema Mungu akawateketeza, akawaangamiza na akawarudi, akawapa wana wa Israeli miji yao na mipaka yao. Sikiliza, kuna watu ambao wanashindana na wewe katika ulimwengu wa roho, hawatakushinda. Wao wategemea uchawi, wategemea miungu yao. Tena unamwona Yefta anamwambia mfalme wa Waamori, anamwambia jamani, sikiliza, wao hata kama huyo Mungu wako Kemoshi, Mungu wako ambao unamtegemea, kama alishindwa kukutetea, leo unataka kuja kupigana na mimi. Mimi nimekutendea mema, sijawahi kukutendea mabaya, lakini wewe umenitendea mabaya. Lakini Mungu na awe mwamuzi kati yangu mimi na wewe hivi leo. Bwana asifiwe. Na Mungu akawa mwamuzi. Mungu akiwa mwamuzi usifanye mchezo. Haleluya. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia nini kwanza leo, hata kama upinzani ni mkali kiasi gani, inahitaji kuvumilia. Angalia, huyu ametuma mara ya kwanza akavumilia, mara ya pili akavumilia, mara ya tatu akavumilia. Ni nini anachotafuta? Maana yake anasubiri wakati wa Mungu ukifika. Wakati wa Mungu ukifika, hayupo wa kukuzuia, hayupo. Hata kama angekuwa na nguvu kiasi gani, hata kama angekuwa ni mchawi kupita. Bwana asifiwe. Hata kama angekuwa ni mchawi kupita, lakini wakati wa Mungu ukifika, aje wataanza kuimba tonane paradiso, tonane paradiso. Yaani hiyo hayupo wa kupinga. Huyu mfalme akaondoka, akapelekwa yeye na watu wake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu chochote ambacho amekusudia juu ya wanawake na juu ya watakatifu, hayupo ambaye anaweza akampinga Mungu. Na ndio maana siku moja Paulo alipokuwa akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na wakina Petro, walifika mahali wakakamatwa, wakawekwa gerezani, tena wakazuiwa, wakaambiwa msihubiri tena kwa jina hili, tumewakataza. Petro anasema tuwasikilize ninyi au tumsikilize Mungu? Mungu akisema tusihubiri, okay, lakini akisema tuendelee kuhubiri, tutahubiri. Akainuka mtu mmoja aliitwa Gamalieli akamwambia, jamani, sikilizeni. Hii kazi ambayo wanafanya kama ni kazi ya wanadamu itavunjika, lakini kama ni kazi ya Mungu hayupo mtu wa kuivunja, hayupo. Kwa hiyo angalieni msije mkaonekana ya kwamba mnapingana na Mungu. Maana yake hayupo aliyepingana na Mungu akatoka salama. Sikiliza, watu wanaopingana na wewe wanapingana na Mungu. Hayupo hata mmoja atakayetoka salama. Kwa nini? Kwa sababu wewe hufanyi kwa sababu umependa kufanya. Unafanya kwa sababu yuko Mungu ambaye amekuagiza. Fanya, tafuta riziki kwa ajili ya watoto wako. Lakini wao wanaleta upinzani, wanaleta upinzani wabomolewe. Na lazima wabomolewe. Lazima, na tutaona. Na hata kama angekuwa ni ndugu yako, yeye ajiandae. Nimesemaje? Hata kama ni ndugu yako, yeye afanyeje?
Ajiandae.
Ajiandae. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata kama upinzani ni mkali, nianze kukujenga ya kwamba usianze kuangalia huo upinzani wala usimkatishe tamaa. Wache uwepo. Kazi ya upinzani ni kukujenga. Kazi ya upinzani kukuimarisha. Maana yake hakuna mtu yeyote ambaye aliwahi kufanikiwa kirahisi. Ukutane tu, yani unaenda tu, yani siku ukiona maisha yako yanaenda hivyo, yanaenda hivyo, jichunguze sana kule mbele. Huko mbele unakokwenda, chunga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mbinu ambazo adui anatumia ili kukukwamisha.
Mbinu ambazo adui anatumia ili kukuhamisha ni kuhakikisha ya kwamba anaharibu mambo yako yote, lakini anatumia uovu unaoufanya kama mtego wa kukunasa wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza, anatumia kuharibu vitu vyako ulivyo navyo, lakini anatumia uovu unaoufanya ili aweze kukunasa katika mtego wake. Katika kitabu cha Ayubu sura ile ya 15 mstari wa 20 mpaka ule wa 22. Ayubu 15 20 mpaka 22. Kitabu cha Ayubu 15 20 mpaka 22. Anasema mtu mwovu huwa na uchungu siku zote, siku zake zote, hata hesabu ya miaka aliyowekewa mwenyewe mwenye kuonea. Sauti za utisho zi masikioni mwake. Katika kufanikiwa kwake mtekaji nyara atamjia juu yake. Yeye husadiki kwamba atarudi kutoka gizani, naye hungojewa na upanga. Bwana asifiwe. Kwa hiyo angalia, adui anachotafuta ni kukusababisha utende uovu.